Na mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea taarifa hii kwa watu ambao kwa sasa wako macho na masikio kuweza kufahamu kile ambacho kimejitokeza katika kandanda kabumbu ama soka. Ni kwamba afisa habari wa Yanga ama meneja habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ametangaza kujiuzulu nafasi yake hiyo, huku akieleza kwamba kwa sasa ni muda wake mwafaka yeye kukaa kando, lakini akieleza tu wazi kwamba muda wake wa kuitumikia Young Africans umefika ukomo ama umefika tamati. Sasa hoja inakuja, kwa nini Ally Kamwe kutokana na ukubwa wake kwa sasa, jinsi ambavyo amejitengenezea nafasi ya umaarufu, iweje ajiuzulu wakati kama huu ambapo Young Africans pengine bado ilikuwa ikihitaji kuweza kupata huduma yake? Kandarasi yake aliyosinya Jangwani tangu atoke alipotoka na kutua Yanga akiwa katika nafasi ya afisa habari ni miaka 2. Kwa hiyo mkataba wake sasa umefika tamati ama ukomo kwa miaka hiyo miwili, naye ameona basi hakuna haja ya kuongeza miaka mingine. Lakini jicho linaenda mbele zaidi kutizama, je, nani anayekuja kurithi viatu vya Ally Kamwe? Anatajwa Bugatti, yule afisa habari aliyewahi kuwika akiwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa miaka hivi karibuni pia akiwika akiwa Young Africans kabla hajapewa rungu la kufungiwa kwa muda, na sasa hivi kifungo chake kimefika tamati ama kuhitimishwa. Wengi wanafikiri pengine huu ndio wakati mwafaka wa Bugatti ama Haji Sunday Manara kuweza kurejea katika nafasi yake ya meneja habari na hususani kuelekea katika ile siku ya wananchi. Yule Bugatti amekuwa na kipaji kikubwa sana cha kuweza kutangaza wachezaji na kuwapa majina kwa vile ambavyo yeye amekuwa akitamani wawe na majina hayo, wengi wamekuwa wakiitwa hivyo. Na ikumbukwe tu kwamba sasa hivi wakati Kamwe anajiuzulu, leo kule Afrika Kusini Young Africans imeichakaza Kaizer Chiefs bao 4 kwa mtungi na kuweka rekodi kubwa kabisa na kuchukua ubingwa huko Afrika Kusini. Sasa mashabiki wa Yanga wao katika ile ambayo limejitokeza, je, wana furaha ama wana huzuni? Wengi katika macho yao ya kawaida wanaonekana wana huzuni, hawajafurahi kabisa afisa habari wao Ally Kamwe kujiuzulu ama kubwaga manyanga katika wakati kama huu ambapo klabu bado ilikuwa inamuhitaji sana, hususani kuelekea katika siku ya wananchi, lakini tarehe 8 ile ambayo itakuwa Yanga na Simba zikipigwa ama mchezo mkali kabisa ukipigwa kwa Mkapa Dar es Salaam. Watu wanafikiri pengine angesubiri zaidi, lakini je, kama angeendelea kukaa nafasi ya Haji Manara ingekuwa wapi? Asante sana. Hii ni Costa TV, endelea kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa mwanafamilia. Tuko pamoja.